Kwa jina naitwa Jamila Amos Mwale, ni mkazi wa kijiji cha Izumbwe tu, kituo cha Chawama. Mheshimiwa Mbunge, nashukuru sana kwa kufika katika kijiji cha Izumbwe tu. Hapo shuleni tuna walimu karibu wa kiume watupu. Watoto wetu wa shule, kuna wanafunzi wale wanaotoka darasa la kama darasa la 6 la 7, wao wanapita kwenye njia zao, lakini mwisho wa siku mwalimu wa kiume hawezi kumwandaa. Sasa nakuta ni changamoto sana ndio kwamba na maana hizi shule walimu wa kike serikali itambue kama hivi ni vijiji. Lingine, Mheshimiwa Mwenyekiti, ukienda pale zahanati unakuta pale wamama wanahudumiwa na nesi wa kiume, alafu wamama wengine ni waoga. Mnesi anaposema hebu sogea huku, vua nguo, anaanza kusema huyu mnesi anataka kunibaka nini? Kumbe ni mjamzito. Lakini Mheshimiwa Mbunge, kwa sababu uko hapa, najua hii kero tutatumalizia. Mimi ndio hili moja kwa moja kero yangu kubwa sana Mheshimiwa Mbunge, kwa kutoa kwamba wananchi wa Izumbwe tu kama ni kijiji cha Izumbwe tu kinatambuka na serikali kuu, kwa nini usipate watumishi wale wa kike? Ndio ombi langu kuu zaidi.
Kina idadi ya shule mbili za msingi na zahanati moja. Ndugu Mheshimiwa Mbunge, kijiji chetu kina mpango wa kuanzisha kituo shikizi cha shule eneo la Shiranzi kwa ajili ya watoto wanaotoka maeneo ya vitongoji vya Hayende na Shiranzi ambao wanapata shida kuvuka mto kuja kupata huduma za kielimu shule ya msingi Izumbwe II na Sayuma. Ndugu Mheshimiwa Mbunge, kijiji chetu kinakabiliwa na changamoto mbalimbali ambazo wakazi wa kijiji wanatamani kupata faraja ya maisha yao sawa na wakazi wa maeneo jirani. Zifuatazo ni baadhi ya changamoto katika kijiji chetu. Uhaba wa miundombinu bora katika taasisi zetu, hususani majengo ya shule zetu mbili zilizopo katika kijiji cha Izumbwe II. Uhaba wa madawati na nyumba za walimu. Katika upande wa zahanati, yafuatayo ni mapungufu: uhaba wa nyumba moja ya mganga na uhaba wa jengo la mama na mtoto.
Leta na kabajeti kadogo. Kituo cha afya kwa ajili ya kata yetu ya Iwiji. Hiyo ilikuwa ni ahadi ya mkurugenzi, naomba utaifikisha. Mkurugenzi aliahidi kuwa wataitengea bajeti. Naomba muitengee bajeti. Hapa ni mahali muhimu mno kwa ajili ya kituo cha afya, kwa sababu mkurugenzi yeye mwenyewe alikuwa ameahidi. Nafikiri aliahidi siku ile kulipokuwa na msiba wa Mheshimiwa hayati Ndombolo. Kwa hiyo kile kituo cha afya kitajengwa kwa sababu mkurugenzi alikuwa ameahidi. Maboresho ya shule. Maboresho ya shule tumepitia pale shuleni, kwa kweli yale madarasa yanahitaji haraka, hatuwezi kusubiri. Kwa hiyo nitamuomba mkurugenzi aangalie haraka haraka vipesa vidogo vidogo, angalau tufanye maboresho ili watoto wetu wakae kwenye madarasa ambayo ni salama. Nimeona kuna ukuta pale unataka hata kudondoka. Naomba mkurugenzi, kwa kweli vitu kama hivyo tusije tukapata ajali ya watoto wetu. Kwa vile tumepita leo, nafikiri tukirudi tukule tuangalie ni utaratibu gani tupate pesa mahali popote pale tuweze kurekebisha. Lakini vile vile kuna nyumba ya walimu. Nafikiri tunahitaji hapa tupate nyumba ya walimu, lakini tupate na madarasa mapya. Na waahidi ndugu zangu, hiyo iko kwenye utaratibu. Ni bahati mbaya tu hizo pesa zimechelewa kufika, lakini shule yetu ya Izumbwe tu iko kwenye mpango unaitwa Boost. Wala hata sijui Boost maana yake nini, lakini unaitwa Boost. Na nyie andikeni hivyo hivyo Boost. Kwa hiyo kuna madarasa yatajengwa pamoja na nyumba ya mwalimu. Kuna madawati 60 yanahitajika. Hayo madawati 60 nimemwomba mwenyekiti wa kijiji atutafutie miti halafu na chainsaw. Mimi tachangia ingalau petroli tuweze kuchana ili tupate hayo madawati 60. Mwenyekiti ameahidi ya kwamba mafundi wako huku huku.
Mafundi tutawapa motisha, au mnasemaje ndugu zangu? Sidhani kama hilo. Kwa hiyo mwenyekiti, hiyo wewe hata kesho wewe onyesha hiyo miti, tafuta huyo fundi, utaniambia tu zinahitajika kiasi gani, sisi tutatoa ili tupate hayo madawati.